Tumejiridhisha mambo mawili makubwa upande wa mkandarasi kwamba kazi inaendelea vizuri na malengo ya kazi ilikuwa asilimia 55, lakini mkandarasi uko mbele kwa asilimia 61. Lakini la pili, tumejiridhisha kwamba mkandarasi hana madai yoyote na anafurahi kufanya kazi na malipo anayapata kwa wakati. Na uwanja huu ni uwanja mkubwa, ni uwanja ambao unakidhi vigezo vya CAF category 4, uwanja ambao utatumika kwa ajili ya AFCON 2027. Mkandarasi ametuhakikishia kwamba uwanja huu utakamilika kama ilivyopangwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi haya makubwa ya kujenga uwanja huu mkubwa wa kimataifa ambao unakwenda kuipa heshima Tanzania. Kwa maana sisi tutashuhudia AFCON hapa Arusha na Tanzania itakuwa ni kama mwenyeji kupitia uwanja huu. Tunamshukuru kwa uwekezaji huu mkubwa wa zaidi ya bilioni 340 kujenga uwanja huu, na fedha hizo ni mapato ya serikali. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa na tunaamini kwamba lengo na makusudio ya Mheshimiwa Rais yatatimia. Sisi kwa upande wa mkoa wa Arusha tunajivunia utalii. Kwa hiyo rais wetu amefanya mambo mawili. Royal Tour amepromote utalii katika mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanzania nzima kwa ujumla. Lakini anatuletea kitu kingine, sport tourism, kwamba watu watakaokuwa wanakuja kufanya michezo watakuja kwa ajili ya michezo, lakini pia watakuwa sehemu ya utalii. Na uwepo wa uwanja huu utachochea biashara na uchumi na mzunguko wa pesa kwa ujumla. Na uwanja wetu huu bado unaonyesha eneo lililowekwa ni eneo la kimkakati kwa utalii. Ukiangalia kushoto unaona mlima Meru, ukiangalia huku utaona mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo bado hata hapa watakao kuwepo hapa tutakuwa tunaonyesha utalii wetu. Na nimeambiwa hata mabango na mambo mengine yote bado atakuwa anaonyesha utalii uliopo katika nchi yetu na mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba aliyetupa dhamana hii ya kuwa huku tutamwakilisha vizuri, tutasimamia vizuri na kuhakikisha malengo aliyoyakusudia yanatimia. Zipo changamoto mbali ya mkandarasi kwa maana ya maji, umeme wa uhakika, barabara, mawasiliano, maana mkongo wa taifa. Tumekuwa na kikao cha kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto hizi na tunazichukua katika hali ya dharura ili kuendana na ratiba ya mkandarasi. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia katibu tawala wa mkoa, sisi wenyewe tumeteua mtu atakaye kuwepo hapa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa muda wote kuratibu, kutoa taarifa za kila siku. Wakuu wa taasisi zinazohusika, TANROADS, TARURA, maji, umeme na mawasiliano hayo, na wenyewe watawacha mwakilishi hapa wa kuwepo, na tunataka kulifanya jambo hili kwa mkakati wa dharura ili tusimkwaze mkandarasi katika kutimiza majukumu yake, lakini pia na sisi kutengeneza hayo mazingira mazuri ya kitu kizuri kilichotengenezwa kifanane basi na barabara na maji na umeme. Kwa hiyo mpango mkakati tumeshaupitisha, tumekubaliana ni kila taasisi kuanza kutekeleza.